Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mheshimiwa mzee wetu, baba yetu, kiongozi mkuu wa Muridi Tanzania, Mheshimiwa shekhe wetu na kiongozi wetu, shekhe wa wilaya hii ya Tabora mjini, Sheikh Ramadhan bin Rashid, waheshimiwa viongozi wa BAKWATA mkoa wa Tabora, viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu mkoani Tabora, Waislamu wake kwa waume, wageni wetu watukufu kutoka Tumbatu kule Zanzibar, nimeambiwa na Tanga, Dar es Salaam kule Temeke na maeneo mengine. Kwa ujumla, nyote mliohudhuria katika hadhara hii, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika moyo wangu umejawa na furaha kubwa na najiona kama mtu niliyejidhulumu mwenyewe, kwa sababu Sheikh Ramadhani amekuwa na utamaduni wa kunialika sana kwenye hadhara hii, lakini mara zote nimekuwa na udhuru mbalimbali, sikuweza kuhudhuria. Kumbe alikuwa ananitakia kheri sana, na katika kheri hizo ni mbingu kufunguka. Kwa maelezo niliyopewa na kipenzi changu Sheikh Mbega kwamba leo mbingu kupitia Tabora zilifunguka baada ya kutajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lile lililokuwa likitutesa kwa muda mrefu leo likapata dawa yake. Sasa najiona ni mtu niliyejidhulumu kwa sababu nilikuwa sifiki kwenye hadhara hii. Sasa nimwambie Sheikh Ramadhani kwamba nikiwa hai na salama nitajitahidi, wala usihangaike kunifanya kuwa mgeni rasmi. Nitakuja tu kama raia mwema ili na mimi nihudhurie katika hadhara hii tukufu. Lakini nimehemewa na namna nilivyomuona ndugu yangu, kipenzi changu, kipenzi chetu Khalifa Mwinyi alipokuwa dhul adab, sahibu tawadhu. Kwa kumuona tu siku moja, wamesema ala labibi takfihi ishara. Kwa kumuona tu nimejua ni mtu mwema, mkarimu, ni mtu anayejishusha, ni mtu wa watu. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ambarikie, Mungu amhifadhi, Mungu aendelee kumuinua, na kile chochote Mwenyezi Mungu alichompa Mungu akidumishe kiweze kudumu. Kwa uchache sana nimeona hadhara hii imewekewa muda maalum wa kumalizika. Basi nisiwe msemaji sana zaidi ya kushukuru, kwamba hadhara imekuwa nzuri sana, na imekuwa nzuri kwa sababu wamehudhuria wenye hadhara yao. Watu wa Muridi ndio wenye hadhara, na Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Asema Mola, ala, sikilizeni, ala, tambueni, ala, fahamuni, ala, jueni, bidhikrillahi, kwa kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapotajwa Mola, basi tatma'innul qulub, nyoyo hupata faraja, nyoyo hutulia, Maisha huenda, amani hupatikana na kadhalika. Sasa ni ukweli usiopingika kwamba ndugu zetu wa Muridi mlipofika Tabora, mmetufanyia kazi kubwa watu wa kanda hii ya magharibi na kanda ya ziwa, kwa kuhakikisha mnamuomba Mwenyezi Mungu ili tupate neema iliyokuwa imekatika kwa muda mrefu. Kwa mazingira hayo, mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana sana sana. Na sisi watu wa kanda hii ni watu wa tariqa, ni watu wa tariqa asla. Mimi nazaliwa katika mji wa Ujiji. Kwa tarehe nilionayo, tunaanzia hapa kwa Dr. Livingstone mwaka 1886, 1886 Dr. Livingstone anafika katika mji wa Ujiji, anamkuta Sheikh Mwinyi Kheri bin Mwinyi Mkuu tayari yuko Ujiji na kisha kaa kwa miaka 40 na kaanzisha Zawiyatul Qadiria. 86 Livingstone anafika Ujiji, anaambiwa hapa kuna chuma kipo kina miaka 40 kimeshaanzisha tarika. Kwa hiyo utaona ni kwenye 1830 hivi Sheikh Mwinyi Kheri anatoka zake Ngazija anakuja katika mji wa Ujiji anaanzisha tarika Qadiria. Kwa sisi ni wanatarika wa kale. Aliposema Sheikh Ramadhani kwamba tumezaliwa humo na furaha ni sisi kutufurahisha kwa hayo, ndiyo mahala pake, na ningeshangaa sana kama tusingepata ladha hizi. Mwenyezi Mungu awabarikie sana. Kwa haraka haraka nimalize hotuba yangu kwa kuwaomba Waislamu hususan wa Tabora. Nimefurahishwa sana na umoja na mshikamano niliyoshuhudia. Nimeshuhudia mashehe wote wako hapa wa taasisi zote. Hivi ndivyo alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata akasema yadullah ma'al jamaa, msaada wa Mungu, msaada wa Mola uko katika watu waliokaa pamoja. Na kwa kuendelea kuwa wamoja, tutajenga mapenzi miongoni mwetu, tutaondoa ghairi, tutaondoa chuki baina yetu, tutaondoa hasama baina yetu, tutaondoa hasadi baina yetu. Umoja ndio utakayetufanya tufike kwenye mahaba ya kweli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umoja ndio utakayetufanya tufike kwenye mahaba ya kweli ya Sayyid Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz. Umoja ndio utakayetufanya tufike mahala ambapo wanapataka na kuparidhia waja wema. Umoja ndio utakayetuondolea. Kuna kaswida au wimbo wa kusema kwamba Waislamu ni maskini, Waislamu ni mafukara. Ufukara wetu tunautaka sisi wenyewe pale ambapo tumegawanyika makundi makundi, lakini umoja utatuleta kuwa watu wenye uwezo mkubwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yajtamiu ummati ala dalal, hauwezi kukusanyika ummati Muhammad katika jambo la upotofu, katika jambo la kijinga. Leo tunaonekana kama maskini hivi, hatuna kitu, na hata baadhi ya Waislamu wakajifahiri kwa umaskini. Kuna maneno wanasema, adunya sijnul mu'min wal jannatu lilkafir, kwamba dunia ni gereza, ni gereza kwa muumini. Na tafsiri wanaipotosha kwamba ni gereza kwa maana dunia, hapa duniani sisi Waislamu hatupaswi kuwa na maisha mazuri, hatupaswi kuwa na maisha bora, hatupaswi kuvaa kanzu safi nzuri, hatupaswi kutembea katika vipando bora imara. Kwa maelezo kwamba Muislamu mzuri ni yule aliyevaa kanzu yenye kiraka, huyo ndio mcha Mungu, huyo ndio takiyu. Kwa Uislamu Ni umaskini. Umetafsiri vibaya sana. Uislamu hauwezi kuwa umaskini, kwa sababu mfumo wa Uislamu unakuja katika sura ya utajiri. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa utume miaka 25 anaandaliwa na Mola wake kumuoa Khadija binti Khuwailid, tajiri, ndio anakuwa mkewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam marafiki zake wa karibu, na hata ukisoma tarehe unaambiwa wa kwanza kusilimu, wa kwanza kumkubali mtume katika wanaume ni nani? Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, tajiri. Watu waliomzunguka mtume kina Uthman ibn Affan, matajiri. Mpaka leo ziko mali za Sayyidina Uthman zinaishi mpaka leo zinahudumia Uislamu. Utazame Uislamu wenyewe, unaambiwa kuna nguzo tano. Ya kwanza ni shahada, ya pili swala, ya tatu tumalize sote, ya tatu utajiri. Tunatakiwa kutoa zaka ya mali, zaka ya mifugo, zaka ya makulima. Utajiri. Halafu ukisema sisi Waislamu tunatakiwa tuwe wanyonge, maskini, hatukuelewi. Lakini tutafika kwenye umaskini na unyonge kwa sababu ya kuparaganyika. Tukiwa mbalimbali, tukiwa hatukushikamana, tutaendelea kuwa wanyonge. Ndivyo Qur'ani ilivyosema, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Mola wetu anasema wala tanaza'u, msizozane. Anizaa, msizozane. Mkizozana fatafshalu, mtadhoofika. Watadhhaba rihukum, nguvu yenu itatoweka. Sheikh Jumanne Mnubi, naambiwa hapa, khalifa mkuu hapa, kama miaka hiyo aliweza kusafiri kwenda Tumbatu kuitafuta tarika, alikuwa maskini, kwa sababu huwezi kwenda Tumbatu kwa mguu. Kulitumika usafiri, kulitumika nia, kulitumika dhamira, kulitumika kusudio, kulikuwa na uelewa, ndio ukamfanya asafiri mpaka Tumbatu kwenda kumtafuta Mungu na Mtume. Sasa sisi Waislamu, usia wangu katika hadhara hii ni kuwaomba, lazima tuendelee kushikamana, tuondoe wimbo huu wa umaskini. Utaondoka kama tutakuwa wamoja. Mtu mmoja anasema Mtume alikuwa maskini. Mtume alikuwa maskini. Mtume ni mwalimu, anafundisha tawadhu, anafundisha unyenyekevu. Soma vitabu, iko kitabu kinaitwa Shamail Muhammadia cha Al-Imam Tirmidhi, uone Mtume hata mavazi yake. Mtume alikuwa anavaa kanzu kutoka Yemen wakati huo. Soma hata kula ya Mtume, utamsoma mle ndani sahaba Abdullah ibn Umar ambaye anasifika yeye alikuwa anajitahidi kula kama alivyokuwa anakula Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sifa yake ni kula tango, wengine wanasema tikiti, namna alivyokuwa anakula Mtume. Mtume alikuwa na menu. Mtume alikuwa anakaa kwenye viti vya leda. Leo anakaa kwenye kiti cha leda, sitajiri huyo. Mtume alikuwa maskini, ndio maana akaomba dua, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumrati masakin. Huyo anaomba dua, Mungu nifanye kuwa maskini, maskini huyu. Mungu nifishe maskini, maskini huyu. Mungu nifufue katika kundi la maskini, maskini huyu. Tuondoe wimbo huu, tunaweza kufanya mabadiliko kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Katika mikoa ambayo ina utajiri mkubwa, hakuna kitu kikubwa ndugu zangu kama rasilimali watu. Umoja huu unauona hapa, namuona Sheikh Kaito, Namuona shehe wangu wa sita si wote. Namuona Sheikh Mbega, namuona Sheikh Jumanne, namuona Sheikh Shaabani, namuona Kadhi, namuona katibu wa baraza la mashehe, Sheikh wa wilaya. Tukiamua kushikamana, Tabora haikosi Waislamu wenye kumwamini Mungu na wenye kukubali, haikosi Waislamu 5,000. Tuondoe wengine 5,000 tu. Tuwatafute Waislamu 5,000 wenye kujitambua. Leo Muislamu anatembea na simu laini tatu na zote anaweka MB, zote anaweka muda wa maongezi. Tuwatafute Waislamu 5,000 Tabora wenye uwezo wa kila swala kuchangia shilingi 100 ya maendeleo, 100 tu. Ukiwa hapo, fungua simu yako, fanya hesabu. Kila swala moja Waislamu hawa 5,000, kila mmoja achangie 100 tu. Mtaiona hadithi ya Mtume ile inayosema la yajtamiu ummati ala dhalal. Lakini tukithubutu hivyo, tukianza tu michango, tumeingiza balaa, tumeingiza fitna, tumeingiza majungu. Mashehe wataambiwa wanakula hela, wataambiwa hivi na vile. Na wale wasiochanga ndio wenye mdomo mrefu kwenye kahawa na kwenye alkasusi. Lazima tubadilike. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anasema badilika, jitambue, acha mazoea. Kwa hiyo wito wangu mimi katika hadhara hii ni kuombeni kuendelea kwa umoja. Umoja ndio utakayetutoa hapa tulipo. Na habari hii ya kumzulia Mtume, Mtume alikuwa maskini na sisi tuwe maskini, sio kweli hata kidogo. Mimi pale Mwanza ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Umaskini umeshatudhalilisha. Mnaenda kwenye mkutano mkubwa wa rais, pande zote mbili, Christian na Muslim, Sheikh Shabani. Mkifika pale mnapokelewa vizuri, na wewe umeenda na pikipiki yako na nini. Saa ya kuondoka sasa, askofu anakuaga, Sheikh shamba, anaingia kwenye Pajero, anaingia kwenye Ramafoa, anaingia kwenye nini. Basi inshallah tutakutana huko. Inabidi ukae pembeni, ujifiche kwanza, kwa sababu tayari una joho, una kilemba, ujifiche kwanza uondoke. Sheikh anatembea baiskeli, sheikh wa wilaya, sheikh wa mkoa. Hapo tunasema hiyo ndio sifa ya Uislamu. Haiwezekani hata kidogo. Lazima tuipige vita hali hiyo. Wenzetu wameweza, wana nini? Sisi tutashindwa kwa nini? Wana vichwa vingapi? Wana mioyo mingapi? Kwa hiyo wito wetu sisi kwenye Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na ninasema haya kwa nafasi kubwa, mimi ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, tena mteule wa Mufti wa Tanzania. Kunaweza kusema mahala popote, sehemu yoyote katika nchi hii, sio Mwanza tu. Ule sio mkoa tena nao, nasema kwa kofia hiyo. Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, mteule wa Mufti, maana yake jimbo langu ni Tanzania. Tanzania bara yote mimi ndio jimbo langu. Usia wangu ni kwamba tushikamane, tuweke mbele kusameheana, tuondoe kudhaniana vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhanu bilmu'minina khaira, ili mfanikiwe, ili mfaulu, hakikisha unawadhania Waislamu wenzio kheri. Usikae kudhani, hebu futa hiyo, tusameheane, twendeni pamoja, tuweke mikakati ya kutoka hapa tulipo. Tunaweza kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunaweza kuondoa hali hii chafu ambayo imetuandama. Tuna umma, mara tuna umma, tunaweza kufanya mabadiliko. Kwa wito wangu ni kuwaomba tu Waislamu wa Tabora, najua juhudi za Sheikh Ramadhani, Mungu akubarikie na akuhifadhi. Tumekuja na mufti hapa, tulikwenda kuona kiwanja kule, mabruk, lakini tumeona misikiti inayojengwa, mabruk. Sheikh Mbega, Mwenyezi Mungu akubarikie na timu yote, wote Mwenyezi Mungu awabarikie. Tumeona juhudi za Tabora. Kilichobakia sasa, wekeni kando mitafaruku. Hii mitafaruku iko nchi nzima, lakini tupambane kuimaliza. Mimi nasema mimi hapa natoka Mwanza na kule kuna shida tu, sio kwamba kule ndio kuko salama, hapana. Lakini ndio tunaimba wimbo huu, tuimbe sana haya. Kama tunampenda Mtume, turudi kwenye kitabu na Sunna, kwa maana ya kusimama pamoja, kuwa wamoja, kushikamana, kuondoa mitafaruku, kuondoa fikra zile zilizooza.
Kwamba jamani, si tuendelee kuwa hivi hivi madhalili, tuendelee kuwa wanyonge, kwa sababu hata mtume alikuwa mnyonge mnyonge. Hujamsoma mtume. Mtume alihama Maka na kwenda Madina. Umesoma tarehe yake ya kuhama Maka kwenda Madina? Aliwezaje kuhama mtume? Ile hijra ya mtume ilihitaji fedha, anahitaji mtu wa kumuongoza. Tena sio Muislamu alimuongoza mtume, hakumlipa. Alimlipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika Madina sallallahu alaihi wasallam anakuta kiwanja pale, anataka kujenga msikiti. Wewe unataka kusaidia, sema hapana. Abubakar lipa fedha. Mtume akakaa siku tatu pangoni pale. Familia ya Abubakar imepeleka chakula, imepeleka mahitaji. Alikuwa maskini. Tuache tafsiri za zamani zamani hizi, na wala wazee wetu hawakufasiri hivyo. Mimi nakumbuka mashehe zetu wote wa zamani walikuwa na shughuli. Kama hana shughuli yake ya ufundi atakuwa analima. Matatizo yamekuja kwa sisi maustadhi na mashehe wa sasa. Hatutaki kufanya kazi. Halafu tunataka kuzua tu, unajua ustadhi, maustadhi wanadhalilishwa, maustadhi wazee wetu wamelima. Na haya nasema sana, sisi watu wa Tabora hapa tunajua, Kigoma ni karibu yetu hapa. Sheikh Abdul Muhsin Kitumba alikuwa na mashamba. Babu yangu ni Sheikh Ibrahim Kabeke alikuwa na mashamba. Sheikh Eid Hassan Tiburu alikuwa na mashamba. Wazee hawa masheikh wana mashamba, wanafanya kazi. Kwa hiyo kwa wakati huu ni kwamba lazima sisi wenyewe kwanza tuchukie ile hali ya umaskini, tupige vita na tuseme kwamba hatuwezi kuwa maskini, lazima tufanye mambo yetu sisi wenyewe. Lazima tujenge mashule, tujenge zahanati, tujenge rest house. Sheikh anakuja Tabora, anafikia hoteli, hatuna hata nyumba ya wageni. Huenda pale alipofikia shekhe saa 9 kuna jambo lilikuwa limefanyika na shekhe amefikia mle anaswali mle. Sasa haya lazima tuyaseme, na mahala pa kuyasemea ni kwenye hadhara za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhara hizi za Mtume Muhammad zitubadilishe, zitubadilishe kifikra, lakini zitubadilishe kwa kupata thawabu nyingi. Haya mambo ya hawa wanaopinga pinga maulidi, kupinga dhikri, hawa walishafeli siku nyingi. Bado tunazungumza hawa. Yaani tayari uko msikitini, tayari Waislamu wako pale, unawaambia swalini. Sasa tayari wanaswali. Fanye kazi ya kuwatoa swali nje, waje msikitini waswali. Hawa watu wanajua maulidi umuhimu wake. Hawa watu wanajua umuhimu wa dhikri. Hawa watu wanajua umuhimu wa tawasul. Ndio maana tuko hapa mpaka saa 7 usiku. Tuoshe bongo za waumini. Kwanza kuondoa dhana ya kudhaniana vibaya. Waislamu wanadhaniana vibaya sana. Waislamu wanahusudiana kwa mambo ya uongo. Mtu akimwona tu shehe kavaa kanzu anasema kaiba hela zetu. Na sisi kuna kanzu nzuri zinakuwa na maua kulia, kushoto, kuna vilemba, kuna kofia shembega akivaa pale 70,000. Akivaa sasa akatumaliza huyu bega. Sasa tuondoe dhana hiyo, tuoshe bongo za watu wetu. Tuoshe bongo za watu wetu, tuwaambie waumini kwamba sasa tufute yaliyopita. Tuhakikishe misikiti yetu ina account. Tuweke masignatory waaminifu. Kata za BAKWATA ziwe na account. Tuweke signatory waaminifu. Na ikiwezekana wakati mwingine tunafanya kusudi, tunawachukua hata walio nje ya BAKWATA, tunawatia kwa signatory ili waone kweli fedha zinaliwa. Kwa sababu kuna kasumba hii, BAKWATA wanakula hela, BAKWATA wanakula hela. Tulete watu wa nje kidogo waingie pale. Twendeni tufanye kazi. Haiwezekani sisi tuko wengi kiasi hichi, bado hatuna shule, bado hatuna zahanati, hatuna vituo vya afya, hatuna hospitali, hatuna nyumba za wageni, hatuna, hatuna, hatuna. Tuko 0.0. Haiwezekani. Kuna mahala tumekosea. Haya mapenzi ya kumpenda mtume yatumike pia kututoa kwenye hali hii kwenda kwenye hali nzuri. Baada ya kusema haya, naomba niwashukuru sana. Na Sheikh Ramadhani utanisamehe, huwa nikiwa kwenye eneo hilo napandwa kidogo kama na mdadi hivi. Kwa nisamehe, nimekula dakika kama 24 hivi. Naomba radhi, lakini niseme nimefurahishwa sana na maulidi haya, na wakati mwingine hata kama hukuniita nitakuja. Nikimwona tu Sky Master amerusha pale, mimi nitatengeneza ratiba yangu ya kuja Tabora, na namuuliza yule Khalifa Mwinyi, Sisi watu wa Mwanza tumekosa nini? Kwani huwezi kuwaleta watu wa Tumbatu hapa halafu ukafanya kama umejisahau hivi, wakaja Mwanza kilomita 200 tu pale, wakapiga huko ndani ya Mwanza, Mwanza yenyewe ikafunguka, mbingu zikafunguka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.